Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Tumsifu Yesu Kristu. Watazamaji, katika kipindi chetu cha Kikristo leo tunazungumzia ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu. Mama Kanisa katika mwezi wa sita ameweka mwezi maalum ambao tuna uheshimu na kuabudu kwa namna ya pekee moyo mtakatifu wa Yesu. Na chimbuko la moyo mtakatifu wa Yesu hasa limeanza pale askari alipochoma mkuki moyo wake, ikatoka damu na maji. Na somo hili tunalipata katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 31 mpaka wa 37. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, Maana sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake mmoja utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye mwanafunzi wa Yesu, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Neno la Bwana. Mshukuru Mungu, sifa kwake Kristo. Tunaona hapa kwamba Yesu wakati akiwa msalabani alivyosema Eloi lama sabachthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, akakata roho. Na hapa Wayahudi, Pilato alikuwa amemweka askari ambaye alimwasaini askari maalum kwa ajili ya kumsulubisha mpaka kumua Yesu. Huyu askari katika maandiko matakatifu tulioni jina lake, lakini katika vitabu vya mapokeo na vitabu vya apokrifa ambavyo havikuingizwa kwenye Biblia vimemtaja jina, vinasema kwamba huyu alikuwa anaitwa Longinus. Huyu askari Longinus alikuwa ana kama chongo kwenye jicho lake, alikuwa na chongo. Alipomchoma Yesu mkuki, maji alipotoka yalimdondokea katika jicho lake na alipona pale pale. Kwa hiyo huyu alipata uongofu pale pale, alipona pale pale, akamwangukia na akamwomba Mungu nisamee, jicho lake likapona. Kwa hiyo tunaona kwamba ibada ya Moyo Mtakatifu Yesu ilianza wakati ule, wakati Yesu amechoma mkuki katoka maji na damu. Na tunasema kwamba zilitoka, wataalamu wa teolojia wanatuambia zilitoka sakramenti zote za kanisa zilizaliwa pale. Na labda tutaangalia kwa haraka haraka maana ya damu na maji. Hata katika sayansi ya kawaida wanasema mama anapopata uchungu, tumbo lake la uzazi likipasuka inatoka maji na damu, alafu baadaye mtoto anazaliwa. Maana yake kwamba maji na damu inaashiria uhai au kiumbe kipya. Lakini katika maana ya kiteolojia hapa tunaona kwamba tukiangalia maji kiteolojia ni utakaso, kwamba maji yamewekwa pale kama utakaso ndani ya sakramenti, yanatutakasa roho zetu na dhambi zetu. Lakini vile vile damu tunaona hapa, damu ni kama upatanisho. Yesu anatupatanisha kwa damu anatupatanisha sisi na Mungu na kwa damu yake takatifu kwa maondoleo ya dhambi. Na mtakatifu Nabii Zekaria anatuambia katika kitabu cha sura 12 mstari wa 10, anasema kwamba watamwangalia waliyemchoma, watamwangalia waliyemchoma. Na tuna watakatifu mbalimbali ambao wameweza kuzungumzia kutoka damu na maji. Tumwangalia Mtakatifu Thomas Aquinas, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu John Chrysostom. Wao wameweka damu, wamefanya kama Ekaristi, kwamba ile damu wamechukua kama Ekaristi, kwamba ina represent Ekaristi. Labda tukiangalia kwa mfano hapa walivyoangalia Mtakatifu Thomas Aquinas, Mtakatifu Augustino wote kwa pamoja na Mtakatifu John Chrysostom, wamesema ile damu ni kama Ekaristi, kwamba wamechukua katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 mpaka 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 mpaka 28. Anasema akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kikombe kile ni damu ile ni kama Ekaristi, yani kama mwili na damu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini akaenda mbali akasema kwamba damu hiyo inamwagika kwa ajili ya dhambi, kwa maondoleo ya dhambi zetu. Kwa hiyo pale damu na maji imetoka, damu ni kama maondoleo ya dhambi, kama kipatanisho kati ya Baba, kati ya Mungu na mwanadamu. Wakati mwanadamu amekosa, amevunja urafiki na Mungu, alitakiwa Yesu alikuja ili aweze kutupatanisha kati ya yeye, sisi na Baba. Na alitupatanisha kwa yeye damu yake kumwagika. Kwa hiyo ile damu haikumwagika, ilimwagika ilikuwa ina maana maalum, maana kubwa. Lakini vile vile tunaona katika Injili ya Yohana sura 7 mstari wa 38, Yesu anasema aniaminie ndani yake Moyo wake utatoa mito ya maji yenye uhai. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura 7 mstari wa 38, tutasoma kama ilivyoandikwa, anazungumzia kuhusu maji hapo katika Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Yohana sura 7 mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hiyo hapa maji yanaonyesha uhai, yanaonyesha uhai, yanaonyesha sio uhai tu, lakini hazina zote ambazo zimejificha katika ndani ya moyo wa Yesu, kama anavyosema kwamba aniaminie ndani yake mito ya maji yenye uhai itatoka. Lakini Paulo anatuambia tena katika waraka wa Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura ya 10 mstari wa 16, tuangalie anasemaje kuhusu damu. Waraka wa Paulo kwa Korinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16. Anasema, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hapa kama alivyosema Mtakatifu Thomas Aquinas, ambaye yeye amekwenda mbali, amesema amechukua yale maji kama ni utakaso, akachukua na damu kama ni Ekaristi. Kwa hiyo Mtakatifu Thomas anaenda mbali zaidi, anasema kwamba sakramenti ya ubatizo inatoka pale kwa maji ya utakaso, na anasema sakramenti ya Ekaristi inatoka pale. Na hapa tumezungumzia, tunazungumza kwa Ekaristi kwa sababu ili uweze kujua moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu ni moyo wa mapendo, inakwenda zaidi na sakramenti ya Ekaristi. Moyo mtakatifu wa Yesu na Ekaristi vinakwenda sambamba, kwa sababu ni sakramenti ya upendo, ni sakramenti ya ukombozi. Lakini Mtakatifu Agustino naye katika waraka wake anatuambia hivi, nitarokoti, ameandika kwa Kiingereza, nitatafsiri. Anasema, from whence have flowed forth the sacraments of the church, without which there is no entrance to the life which there is true life. Mwisho wa kunukuu. Maana yake anasema moyo wa Yesu ulivyochomwa, sakramenti zote za kanisa zimetoka ndani ya moyo wake, kwa sababu Yesu ndio aliyeweka sakramenti, ambapo katika kanisa Katoliki tuna sakramenti 7 ambazo Yesu mwenyewe ndiye ameziweka, zimetoka ndani ya moyo wake. Maana yake moyo wa Yesu una hazina ya sakramenti zote. Na katika hiyo damu ambayo tunasema inatuokoa, twende katika kitabu cha Ufunuo tuone kinasemaje katika kitabu cha Ufunuo. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 14, sura ya 7 mstari wa 14, anasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba damu ya mwana kondoo ndio inatuosha sisi. Kwa hiyo kutoka damu na maji, damu imetoka kwa ajili ya kutuosha sisi katika dhambi zetu. Nguo zetu tumezifua, yani nguo zetu tuseme ni kama nafsi zetu, kama nafsi zetu zimetakaswa na damu ya mwana kondoo ili tuweze kuona utukufu wa Mungu. Kama alivyosema hapa Yohana, anasema kwamba ukirudi pale sura 13 katika Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 7, kutoka rudi nyuma mstari wa 13 wa 14, ameandika ameeleza vizuri. Anasema pale, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wewe wajua. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa tunaona kwamba damu ya mwana kondoo ndio inayotutakasa. Na Petro, katika waraka wa Petro, tunaangalia pale waraka wa Petro anazungumzaje? Waraka wa Petro, Petro sura ya waraka wa kwanza wa Petro Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na mawaa, yaani Kristo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona damu na maji ni wokovu. Sakramenti za wokovu zimetoka katika moyo mtakatifu wa Yesu. Na huo ndio mwanzo wa ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu unavyoanza. Lakini kuna wafuasi wanne ambao wamekuza ibada hii ya moyo mtakatifu. Wanafunzi wanne wamekuza ibada hii ya moyo mtakatifu wa Yesu. Tawataja kwa wako wengi, lakini ambao wanafahamika kiteolojia ni kama wanne. Kwanza ni Mama Maria. Mama Maria ni mwanafunzi wa kwanza, au unaweza kusema ni mtu wa kwanza kuweza kuheshimu na kueneza moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa sababu gani? Wakati Mama Maria anamwambia malaika fiat, maana yake ndimi mtumishi wa Bwana, ndipo pale moyo mtakatifu wa Yesu ulianza kudunda, ulianza kufanya kazi. Yaani tendo la umwilisho lilifanyika, tunasema incarnation, tendo la umwilisho lilifanyika pale Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana. Ni tendo lilivyonena pale pale alijazwa Roho Mtakatifu na neno alifanyika mwili. Alipofanyika mwili na moyo mtakatifu wa Yesu ulitengenezwa pale au ulifanywa pale. Kumbuka kwamba haukuumbwa wala hukuzaliwa, ulifanyika pale, ulimwilisho. Katika kanuni ya mitume tunasema, kwa kanuni ya imani tunasema kwamba aliyezaliwa bila kuumbwa. Hakuumbwa kwa sababu yeye alikuwa na Mungu, kwa hiyo hakuumbwa, usije kachanganya hapo, hakuumbwa. Aliyezaliwa bila kuumbwa. Kwa hiyo alipozaliwa na Bikira Maria, moyo ulianzia pale. Na Mama Maria ni kama mama, kwa hiyo damu yake, chakula alichokuwa anakula kiwa kinamlisha Yesu kama mwanadamu alivyokuwa tumboni. Kwa hiyo ni mtume wa kwanza na nabii wa kwanza na mfuasi wa kwanza kuweza kuheshimu na kuenzi moyo mtakatifu wa Yesu. Na ndio maana ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu inakwenda na heshima kwa Mama Maria. Huwezi kumpenda Yesu kumchukia Maria. Vitu vile vinakwenda pamoja. Mtume wa pili, mfuasi wa pili tunasema ni Mtakatifu Yohane Mwinjili. Huyu alikuwa kipenzi cha moyo mtakatifu wa Yesu. Mara zote alikuwa anakaa kifuani kwa Yesu. Na tunaona hata katika kitabu cha Ufunuo amekiandika, alipata siri nyingi sana na siri za moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini wakati wake wa kueneza ibada hakuandika, kwa sababu Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque alimuuliza huyu wakati katika tokeo lake la kwanza anatolewa kwa na Yesu, alimuuliza Yohana akamwambia, wewe ulikuwa unaufahamu moyo mtakatifu wa Yesu vizuri na ulifahamu siri zote, kwa nini hukuandika haya katika Biblia? Yohana alimjibu katika tokeo lile akamwambia kwamba wakati wake ulikuwa hujafika. Kwa kila kitu kinakwenda na wakati. Vivyo kuna Mtakatifu Jetruda, naye huyu alikuwa ni mtawa wa Mtakatifu Benedikti, lakini yeye alifanya ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu ndani ya shirika la Wabenediktini. Kwa hiyo kipindi kile ibada hii haikutoka kwa watu wote au kwa walei, ilikuwa inafanyika ndani ya convent ya kitawa. Lakini tuna mfuasi wa nne ambaye ni Maria Margareti Alacoque. Tutapata mambo mengi kutoka kwa huyu, kwa sababu huyu Mtakatifu Maria Margareti Alacoque huyu amezaliwa mwaka 1647 mpaka 1990. Kwa hiyo amekuja karne ya 17. Alipokuja katika karne ya 17 ndipo tunaona ibada inaanza kuwekwa katika formali, yani inawekwa katika format ya kusali na katika utaratibu ambao unaeleweka. Na labda niende hii ibada. Kwa hiyo ilipoletwa kwa Mtakatifu Maria Alacoque karne ya 17, Yesu alimuelekeza mambo mbalimbali ya kufanya. Tutayangalia baada ya hapa ni mambo gani ambayo alimuelekeza. Lakini tuangalie kanisa linasemaje kuhusu ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu. Kanisa, kwa sababu kanisa Katoliki linaendeshwa na ufunuo wa kiroho, ufunuo wa Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu Pius wa 12 aliandika waraka mzuri sana kuhusu moyo mtakatifu wa Yesu. Waraka huu ambao aliuandika Baba Mtakatifu Pius wa 12 unaitwa Haurietis Aqua. Haurietis Aqua. Maana yake hiki ni Kilatini. Haurietis Aqua maana yake mtateka maji katika, mtateka maji. Aqua ni maji, Haurietis ni kuteka, mtachota maji. Kwa lugha rahisi tunasema mtachota maji. Lakini hii Baba Mtakatifu ameipata wapi? Hii Baba Mtakatifu ameipata katika kitabu ambacho cha Nabii Isaya sura 12 mstari wa 3. Tuangalie Isaya sura 12 mstari wa 3 alisemaje kuhusu Kuhusu jambo hili. Isaya, Nabii Isaya. Nabii Isaya alitabiri moyo mtakatifu wa Yesu kwamba Isaya 12 mstari wa 3. Katika Isaya, katika kitabu hiki cha Isaya sura 12 mstari wa 3 anasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa mfano leo Jumapili, mwimbo wa katikati, kama ulisikiliza vizuri, mwimbo wa katikati tumesema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Baba Mtakatifu Pius wa 12 amekonfigure hii na moyo mtakatifu wa Yesu kwamba tunaposema mtachota maji katika visima vya, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, maana yake mtapata hazina zote. Katika lugha ya Kibiblia tunasema hazina zote, neema zote zinatoka mle. Kama nilivyosema mwanzoni, sakramenti zote zinatoka mle. Kwa hiyo vitu vyote vya wokovu vinatoka mle. Na amekwenda tena katika kitabu cha kwa Wakolosai, Wakolosai wa pili mstari wa pili, Wakolosai, barua ya Paulo kwa Wakolosai sura ya pili mstari wa 3, Wakolosai wa pili sura ya pili mstari wa 3. Tuangalie anasemaje. Wakolosai wa pili sura ya pili mstari wa 3. Anasema ambaye, labda nikianze namba 2 pale mtaelewa vizuri. Nianze Wakolosai 2 hadi 3. Anasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona hapa Papa Pius wa 12 anatuambia kwamba hazina zote za hekima zimesitirika ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu ni hazina ya wokovu, hazina ya neema zote zinatoka mle. Neema zote zinatoka mle. Lakini kwa hiyo tunaona kwamba moyo mtakatifu wa Yesu ni kisima au chemchemu ya fadhila zote. Na Baba Mtakatifu Pius wa 12 ametoa tahadhari katika kuabudu moyo mtakatifu wa Yesu. Anasema kwamba kuna makosa ambayo yametokea na haya yameanza kufikiriwa muda mrefu. Anasema kwamba kuna watu wanaofikiri kwamba ibada hii ni ya wanawake na akina mama. Na kweli ukiangalia katika ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu, nimetembelea vikundi mbalimbali, unakuta watu wengi ni wakina mama, wakina mama na wanawake. Lakini Baba Mtakatifu Pius wa 12 ametoa angalizo. Amesema ibada hii sio kwa akina mama, ni kwa watu wote, kwa watoto ambao wanauelewa, kwa baba na kwa watu wote. Kwa hiyo sio ibada ya kina mama peke yake. Amekwenda mbali kusema kwamba katika ibada hii, anasema kwamba watu wengi wanasema ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu inachosha kwa sababu ina malipizi. Alafu akasema kwamba ina malipizi, ina kujitesa, haina raha, haina furaha, haina uchangamfu. Akasema hii nayo ni mawazo potofu. Labda tuangalie ibada hii. Ukienda katika ibada ya Mtakatifu Yesu ina malipizi, ni kweli malipizi. Na labda tutamchukua Padre Pio tuone Padre Pio alivyokuwa anafanya malipizi. Padre Pio alikuwa ni padre ambaye alifanya malipizi sana kwa ajili ya wakosefu, kwa ajili ya marehemu toharani, kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wote. Na Padre Pio alikuwa ana mtindo wa kufunga, anafunga pengine hadi siku nzima mpaka jioni. Siku moja wakati amekaa anafanya malipizi, amefunga, alimjia padri ambaye alikuwa ni kama director wake wa kiroho au mwalimu wake wa kiroho. Lakini yule padri alikuja amevaa nguo za kikapchini kama mkapchini na kanzu kama ile, lakini kumbe hakuwa padri, alikuwa ni shetani. Akamfuata Padri Pio akamwambia, Padri Pio, wewe unaona unafanya malipizi, unafunga, lakini ni dhambi, unautesa mwili wako, utakosa afya, utapata vidonda vya tumbo, utapata pressure, utapata. Akamwambia mambo chungu zima. Padri Pio akashtuka. Akasema, basi baba, mimi nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu basi nitafanya unavyosema hivi, unavyofanya itabidi niache. Alivyosema tu kwa jina la Yesu na kwa ajili ya Kristu, na akamwambia tumsifu Yesu Kristu, akitegemea kwamba yule padri mwenzake ataitika milele amina. Ghafla yule padri akatoweka, akaona harufu mbaya, kumbe alikuwa ni shetani ambaye amejigeuza katika ile hali ambapo alitaka kumdanganya asifanye malipizi. Kwa hiyo unaona kuna malipizi shetani anapiga vita sana. Kwa hiyo alipoona harufu mbaya pale akasali, akaona kwamba ni shetani alimjaribu, alijigeuza, akataka kumfanya asifanye yale malipizi. Kitu kingine ambacho Papa Pius ametoa tahadhari, anasema kufanya malipizi kwa ibada kwamba ni mambo ya kizamani. Watu wengi wanasema mambo ya kizamani, hatuwezi kufanya malipizi Kwa mtindo huu kwamba sasa hivi kuna usasa, kuna nini. Kwa hiyo watu hawataki malipizi, watu hawataki kujitesa, kwa nini hawataki kujitesa? Watu wanapenda starehe, wanapenda kufanya shughuli zao, wanapenda kutumikia mali, kutumikia vyeo, kutumikia nanasa. Kwa hiyo hii ibada inakuwa nzito. Kwa hiyo ametoa tahadhari. Lakini anaenda mbali zaidi, anasema kwamba ibada hii ni ibada ambayo imeshika kila kitu katika kanisa. Kwa hiyo ni muhimu kufanya ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo inatufunua mambo mbalimbali ya kuyafanya. Na ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu imeelezwa vizuri na Mtakatifu Maria Margarita Alacoque. Nilisema kuna wafuasi wanne wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumesema Mama Maria, tukasema Mtakatifu Yohane Mwinjili, tukasema Mtakatifu Gertruda, sasa hivi tunasema Maria Alacoque. Sasa huyu Maria Alacoque huyu ndiye ambaye aliweka katika ambapo Yesu alimuelekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya kile, fanya kile, na ibada mbalimbali. Hata zile ahadi 12 ambazo tutaziona siku ya leo alimpa yeye, alimfundisha. Huyu Maria Margarita Alacoque huyu alizaliwa mwaka 1647, karne ya 17, na alikuja kufa mwaka 1690. Yeye alikuwa ni mtawa Mfaransa ambaye huyu alikuwa na ugonjwa alivyokuwa na miaka, alivyokuwa mdogo alipata ugonjwa, lakini Yesu alimponya kwa njia ya miujiza. Lakini kwa baadaye huyu alianza kwenda kwenye anasa. Baadaye Yesu alimtokea akamwambia, ukielekeza hizi anasa utapotea, na ukimtafuta mchumba mwingine utapotea, nifuate mimi. Kwa hiyo baadaye alipopata lile neno akaongoka, akaenda katika utawa wa maonano. Alikuwa katika utawa wa maonano. Sasa kuna mambo mengi ambayo ningeweza kuyasema kuhusu Mtakatifu Maria Margarita Alacoque, lakini muda ni mfupi. Lakini niende kwenye yale matokeo muhimu ambayo Yesu alikuwa anamtokea na ambayo ni kiini cha ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuna matokeo manne ambayo Yesu alimtokea, ambayo kila tukio lilikuwa lina ujumbe au muhimu wake kwa undani. Kwa mfano, tuanze na tukio la mwaka 1673. Ndio tulikuwa tukio la kwanza ambapo Yesu amemtokea. Na alipomtokea mwaka 1673 ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili. Kumbuka hapo mwanzoni nimewambia kwamba Yohane ni kati ya wafuasi wanne ambao walikuwa wapenzi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na walikuwa amemtokea pale, Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque alimuuliza swali ambalo nimelisema kwamba wewe Yohana ulikuwa mwanafunzi wa Yesu na unaujua moyo wa Yesu, kwa nini hukuandika kwenye Biblia mambo haya? Yohana alimjibu akamwambia kwamba wakati wake ulikuwa hujafika. Kwa hiyo wakati huu ndio wakati wake, kwa sababu kila kitu kinakwenda na wakati wake. Lakini tukio la kwanza Yesu alipomtokea Maria Magdalena Alacoque alimwambia, nataka wewe ueneze ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Maria Alacoque akamjibu Yesu, alimwambia kwamba Bwana, mimi Yesu sina elimu yoyote, sina teolojia, sina nini, sijajifunza chochote, nitaenezaje vipi? Yesu akamwambia yes. Maneno alimwambia Yesu, alimwambia maneno alimwambia hivi, nimekuchagua wewe kama shimo la taka ili kila kitu kifanywe na mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu anamwambia kwamba nimekuchagua wewe kama shimo la taka ili kila kitu kifanywe na mimi mwenyewe. Na ndio maana unaona hii ibada imeandikwa. Kwa hiyo ibada ya Moyo Mtakatifu Yesu imeandikwa, imefanywa na Yesu mwenyewe, sio Maria, sio maana angekuwa ni mwanateolojia, angekuwa ni mwanafalsafa, angekuwa ni mtaalamu, tungesema ni mawazo yake. Lakini huyu ni sister au ni mtawa ambaye hakuwa na elimu hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba yote ambayo amefanya alifanya na Yesu mwenyewe. Na Yesu alifanya makusudi ili watu waweze kumwamini. Maana yake angekuwa ni mtu mwingine tungesema mawazo ya mtu mwingine au elimu ya mtu mwingine. Na katika hilo tukio la mwaka 1673, hili tukio Yesu alimwagiza akamwambia, nataka uchore picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Alimtokea akamwonyesha moyo wake, akamwambia nataka uchore picha hii au sanamu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na akamwagiza kwamba nataka uambie watu kwamba katika familia zao wakiweka picha, katika familia zao waweke picha yangu waiheshimu, waweke sanamu yangu waiheshimu. Na hata katika mwezi huu wa sita, ndugu mtazamaji, wewe kama ni Mkristo unajitahidi, kama una picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu nunua, au sanamu ya Mtakatifu wa Yesu nunua, upeleke kwa padri kabarikiwe. Usipeleke kitu ambacho hakijabarikiwa, kipeleke kibarikiwe. Kinapobarikiwa kinakuwa kisakramenti katika ndani ya nyumba yako. Na jaribu katika mwezi huu wa sita, fute vumbi, weka hata maua mabichi yale kuonyesha kwamba unamheshimu. Alafu kitu kingine alichomwambia, alimwambia kwamba aanzishe ibada, watu waanze kuheshimu moyo wake. Hilo lilikuwa ni tukio la mwaka 1673. Tukio lingine alimtokea mwaka 1674 Katika tukio hili ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mwili na damu ya Yesu, alimwagiza mambo matatu ambayo Maria Magdalena alimwambia ayafanye, na ambayo wana moyo wanatakiwa wayafanye na watakuwa wanayafanya na ambao wanayafanya kila siku. Jambo la kwanza alimwagiza kwamba kuwe kuna saa takatifu kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi. Mwana moyo au Mkristo yoyote, hasa mwana moyo, kwamba kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi atumie saa moja katika kuabudu. Lakini kutokana na majukumu mbalimbali na mambo mbalimbali, sio lazima iwe Alhamisi ya kwanza ya mwezi, kila Alhamisi. Lakini kama unakwenda mbali katika kiroho, kama unaweza kuwa karibu na kanisa ukapata saa moja kila siku kuabudu ni nzuri, kwa sababu ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni ibada ya upendo, na ibada ya Ekaristi ni sakramenti ya upendo. Na labda sitaki kuzungumza sana kwa nini kuna connection kati ya Ekaristi na moyo. Kwa nini? Ni kwamba connection logically inakuja kwamba wataalamu wanasema kwamba ibada hii ni ya upendo, na ukiangalia ibada ya Ekaristi ni ya upendo, na moyo unapenda, moyo ni asili yake ni upendo. Kwa hiyo unaona kuna connection kati ya Ekaristi na upendo. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo mtu anayefanya ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu lazima awe msakristina. Tukisema msakristina ni mwanamke ambaye anapokea sakramenti ya Ekaristi kila siku. Tukisema msakristino ni mwanaume ambaye anapokea Ekaristi kila siku. Kwa hiyo ni lazima mtu awe anapenda Ekaristi. Na Yesu amesoma maagizo kwamba lazima amwabudu moyo wake kupitia Ekaristi takatifu kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi. Lakini sio kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi, akiweza Alhamisi zote. Unaona? Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza ambacho amemwagiza. Lakini jambo la pili, katika agizo la pili akamwambia kwamba kupokea komunyo kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Tutaona kwamba huko mbeleni kwamba kuna ahadi katika ahadi 12 kwamba amesema mtu atakayepokea Ekaristi Ijumaa 9 mfululizo, Ijumaa 9 mfululizo, ni kwamba Yesu amempa ahadi kwamba huyu atahakikisha kwamba hafi ya adui yake. Kabla ya kufa atahakikisha huyu anapokea kitu sakramenti za mwisho. Kwa lugha nyingine, hawezi kufa kifo cha ghafla bila kupokea, hawezi kufa kifo chochote. Hii ni ahadi ameweka Yesu mwenyewe. Na kuna nikipata muda nitawaeleza, kuna watu ambao nimeona ushuhuda wao, nimefanya utafiti na kuona kwamba hawakufa kabla ya kupata sakramenti ya mwisho. Alafu jambo la tatu alimwambia kupokea sakramenti mara nyingi na kwa heshima. Ndio maana akasema kwamba unapokuwa unafanya ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu unakuwa msakristina kama ni mwanamke au msakristino kama ni mwanaume, kwa maana kwamba wewe na Ekaristi vinaenda sambamba kila siku unapokea. Na unapopokea Ekaristi lazima utakuwa ni mtu wa kuungama. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ndio mapendo yanacheza pale, mapendo ya Yesu yanacheza pale. Na Yesu alivyotuachia sakramenti ya Ekaristi ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa mwana moyo lazima Ekaristi uipende. Usipopenda Ekaristi itakuwa ni kichekesho, kwa sababu utakuwa unajiabudu vitu vingine. Lakini Yesu amemtokea, na tunaona kwamba katika Ekaristi ndipo matokeo yote Yesu alikuwa anamtokea Maria Magdalena Alacoque wakati alikuwa anaabudu sakramenti ya Ekaristi, na alikuwa anaabudu vizuri sana. Na mara nyingi hata watawa alikuwa wakati wa usiku wenzake wamelala, yeye anaabudu. Kwa hiyo alikuwa anamchungulia kwenye dirisha, na wakati ule wakati anaabudu Ekaristi ndipo Yesu alivyokuwa anamtokea pale. Na ndipo akampa maagizo kwamba wanangu wanaonipenda, wanao wanitulize, waje katika sakramenti. Na Yesu alienda mbali zaidi akasema kwamba ninapokuwa tabernakulo ninakuwa ni mfungwa, hakuna mtu wa kunitembelea. Kwa hiyo nafurahi sana mtu anapokuja kunitembelea, nafurahi sana mtu anapokuja kuniabudu. Kwa hiyo unapokuwa mwanamoyo lazima uwe msakristina au msakristino, kwa maana kwamba uwe mtu unayependa Ekaristi, upokee Ekaristi kila siku, na ikiwezekana kila siku uwe unaabudu walau saa moja. Mwaka 75, tokeo la mwaka 1675 aliweka sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na ambapo katika tukio hilo ndipo aliweka zile ahadi 12 ambazo wanamoyo nitazieleza vizuri. Unaona, zitaeleza vizuri. Kwa hiyo tunaona kwamba Ekaristi inaingia hapa kama alama ya upendo. Lakini hebu tuangalie huu moyo mtakatifu wa Yesu. Wakati Yesu anamtokea Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque, alimuonyesha moyo wake ulikuwa una alama 4. Ule moyo wa Yesu ulikuwa una alama 4. Alama ya kwanza ilikuwa na miale ya moto. Mtakatifu Maria Magdalena alimuuliza, hii miale ya moto maana yake nini? Yesu akamwambia, hii miale ya moto maana yake ni mapendo. Kwa hiyo Yesu anataka tuwe na mapendo, tuwe na mapendo kwake, lakini tuwe na mapendo kwa Mungu Baba na tuwe na mapendo kwa watu wote, lakini hasa kwa wakosefu, hasa kwa watu ambao wanamkufuru, hasa kwa watu ambao wanamdharau. Kwa hiyo tuwe na mapendo. Kwa hiyo alama ya kwanza katika ule moyo kuna Alama ya moto ambayo inaonyesha alama ya mapendo. Kwa hiyo mwanamoyo lazima awe na mapendo. Na Paulo anatuambia kwamba fadhila zote iliyokuwa ni mapendo. Anasema hata nikiongea kwa lugha za malaika, nikijua maandiko yote, nikijua kusali vizuri, nikisema mwili wangu uungue moto, kama sina upendo mimi nimekuwa ni kapi, nimekuwa ni takataka. Kwa hiyo fadhila kubwa kuliko zote ni upendo. Na unaona katika ule moyo wa Yesu kuna miale ya upendo ambayo Yesu anasema hii miale inamchoma kwa sababu anawapenda watu, hakuna anayejibu, hakuna anayerespond. Hakuna hata wale ambao wanasema wateule wangu ambao wangekuwa wananipenda wanaabudu, na wenyewe wako vuguvugu. Kwa hiyo mapendo. Alama ya pili katika huyo moyo mtakatifu wa Yesu ukiona alivyomuonyesha Mtakatifu Maria Magdalena alokoke, ulikuwa na msalaba. Ule ameweka msalaba, ule moyo aliushika mkononi hapa akamuonyesha uko na msalaba juu. Ule msalaba maana yake ni sadaka kwa watu wote kwa ukombozi, kwamba ametufia kwa ajili yetu na ametukomboa. Kwa hiyo anataka mimi na wewe tuelewe kwamba moyo wake umetolewa sadaka kwa ajili yetu. Alama nyingine katika ule moyo mtakatifu wa Yesu ambao Mtakatifu Yesu amemtokea Maria Magdalena akamuonyesha, ilikuwa ni umezungushwa miba. Umezungushwa miba, ilikuwa umezungushwa miba ule moyo. Maana yake inaonyesha kwamba ni mateso. Kwa hiyo mateso maana yake ni kwamba Yesu anatuambia kwamba mtu akinipenda lazima ajikane nafsi yake, abebe msalaba wake, anifuate. Haina maana kwamba Yesu anataka tuteseke, lakini ana maana kwamba tuweze kubeba mateso, na mateso ndio yanatutakasa. Kwa mfano, tutawapa mfano kidogo. Marehemu toharani wanateseka kwa furaha. Wanateseka kwa furaha kwa nini? Kwa sababu wanajua watamuona Mungu. Yale mateso ni mateso ya furaha. Kwa hiyo sisi kama wanamoyo au kama wapendwa, wapenzi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, lazima tushiriki mateso. Kuna vitu viwili ambavyo malaika hawawezi kuvifanya, ambavyo wanavitamani. Malaika wangetamani kula Ekaristi kama tunavyokula sisi, wangetamani kujitesa, kushiriki ukombozi, lakini hawawezi kwa sababu wenyewe ni roho tupu. Kwa hiyo unaposhiriki mateso unashiriki kazi ya ukombozi, kama alivyo mzee Simeoni wa Kirene wakati amemsaidia Yesu kubeba msalaba. Na Yesu anataka na sisi tumsaidie katika shughuli yake ya ukombozi. Alama ya nne katika ule moyo wa Yesu ambao alimuonyesha Mtakatifu Maria Magdalena arokoke ni tundu, kama nilivyosema mwanzoni pale, yule askari ambao tunasema Longinus aliuchoma ule moyo mtakatifu wa Yesu, ikatoka damu na maji. Katika kusoma unaweza kusoma kwa reference katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 31 hadi wa 34. Nimeshaeleza hapo. Kwa unaona ule moyo una alama nne ambazo tutakuwa tunaziishi. Yesu anataka uziishi, uzielewe kwamba yeye ameteseka, amesulubiwa. Yeye ana mapendo ambayo hayarudishwi. Kuna vile vile Papa Pius wa 12 anasema Yesu, maneno yake anasema Yesu alitupenda katika maneno, katika matendo na katika miujiza. Lakini amekwenda mbali zaidi. Papa Pius wa 12 anasema kwamba Yesu ni upendo, lakini ameonyesha matendo matano ya upendo ambayo Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani. Matendo matano. Tendo la kwanza ambalo analisema, yako mengi aliyoyafanya, lakini amespecify matano, ameelezea matano kwa ufasaha. Sina maana kwamba mengine hajafanya. Nimesema kwamba Yesu upendo wake ulikuwa katika maneno yake, maana yake katika mahubiri yake, ulikuwa katika matendo yake. Tunaona alimfufua Lazaro, alimponya mkwe wa Petro na watu wengine wenye shida. Miujiza yake ilikuwa ni upendo. Tunaona hata aliwatumikia watu. Kwa hiyo kuna mambo matano nitaeleza kwa ufupi ambayo Papa Pius wa 12 anasema kwamba ni matendo matano makuu ambayo Yesu ameweka. Hata Maria Magdalena ameeleza. Tendo la kwanza, Yesu aliweka Ekaristi. Tendo la kwanza, Ekaristi ni upendo, ni sakramenti ya upendo ambayo ni Thanksgiving. Nimeeleza, sitaki kueleza sana kwa sababu ina mambo mengi. Ni sakramenti ya upendo. Lakini na nikasema kwamba katika sakramenti ya upendo kwamba wataalamu kulikuwa kuna muujiza ulifanyika. Kuna mtu alichukua Ekaristi akaenda nayo nyumbani, lakini baadaye ikageuka ikawa damu. Walipopeleka katika maabara wakaenda kupima, wakakuta kwamba ile damu ilikuwa katika capillaries za moyo, ilikuwa katika mishipa ya moyo. Kwa hiyo unaona kuna connection kati ya moyo na Ekaristi, vinakwenda sambamba. Na ndio maana nimerudia tena kusema ukiwa mpenzi wa Moyo Mtakatifu Yesu lazima uwe msakristina, msakramentina, uwe msakramentina. Mwanamke tunasema msakramentina ambaye anapokea Ekaristi kila siku, Na ambaye anasali mbele ya sakramenti ya Ekaristi kila siku na anayeabudu msakramentina. Mwanaume tunasema msakramentino, ambaye anapokea Ekaristi kila siku. Na ili kupokea Ekaristi kila siku, katika masharti ambayo Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque, alimwambia unapokuwa mwanamoyo inatakiwa uungame kila wiki. Kila wiki mtu aungame, na unapokea kwa kuungama, kwa sababu katika mambo yanayomuumiza Yesu ni watu wanaopokea Ekaristi bila kuungama, hasa wakiwa na dhambi ya mauti. Kwa hiyo unapoenda kupokea una dhambi ya mauti, ni katika vitu ambavyo Yesu amewataka wanamoyo wafanye malipizi kwa jambo hili, kwamba watu wanapokea kwa kukufuru. Kuna watu hawaiamini sakramenti, ni vitu vinavyomuumiza. Tendo la pili ambalo Yesu alilifanya ni kifo na mateso yake, ambayo sina haja ya kueleza sana, kila mtu anafahamu Yesu alikufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo ni tendo la upendo. Kitu cha nne ambacho wenzetu hawayafahamu madhehebu mengine ni kwamba Yesu alitupa zawadi ya mama yake mpendwa, Mama Bikira Maria. Hili ni tendo la upendo. Huyu ni mama, ni mwombezi wetu. Na nilieleza sana kuhusu Mama Maria, maanake Mama Maria nikieleza hapa tutachukua masaa na masaa. Lakini kwa ufupi ni kwamba ni zawadi ya Utatu Mtakatifu. Mama Maria ni zawadi ya Utatu Mtakatifu kwetu sisi. Wataalamu wanasema ni mediatrix of graces, yani neema za Mungu zinapitia kwake. Yesu anapotoa neema zile kwa upendo wa kipekee anazipitisha kwa mama yake. Tunaona katika harusi ya Kana pale ambapo wanafunzi wanasherehe, wana harusi, wamepungukiwa karamu, wamepungukiwa divai. Mama Maria anaenda kwa Yesu anamuomba divai. Na Yesu anafanya, ingawa Yesu anamwambia muda wangu hujafika, lakini Mama Maria akamwambia atakachowaambia fanyeni. Tunamwona Yesu pale msalabani anamkabidhi Yohana, Mama Maria kwa Yohana na Mama Maria kwa na Yohana kwa Maria. Kwa hiyo Mama Maria ni zawadi. Kwa hiyo tumepewa zawadi. Yesu alitupenda akatuachia zawadi ya Mama Maria. Na wewe ukiwa mwanamoyo umheshimu Yesu, basi ni mwanamoyo wa uongo. Mtu anapokuwa anampenda Yesu lazima ampende na mama yake. Baadaye nitaeleza kwa nini sasa hivi kuna moyo wa Yesu na moyo wa Mama Maria viko pamoja. Siku nyingine nitaeleza, lakini leo nataka kueleza kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini hivi viko viwili, topic inayokuja nitakueleza kwa nini moyo wa Yesu na moyo wa Maria viko pamoja. Lakini lazima uelewe kwamba unapofanya ibada kwa moyo wa Maria lazima ufanye ibada na kwa moyo mtakatifu wa Yesu, lazima ufanye kwa Maria. Siku moja Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque alimwambia Yesu, nataka kutuliza moyo wa mama. Yesu akamwambia utafanya malipizi. Yesu alimwambia awe anasali anainama mara 33. Anainama na kuinuka. Asali sala yote anayopenda. Kwa mfano Yesu nakupenda na nini? Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque kwamba alitaka kutuliza moyo wa mama. Kwa Mama Maria, mateso saba ya Mama Maria nitaeleza siku nyingine. Kwa huyu ni mama ambaye tumepewa, ni zawadi. Tendo la nne ambalo tunaliona Yesu amelitoa, tendo la nne la upendo, ni kuanzishwa kwa kanisa Katoliki. Tunasema kuanzishwa kwa kanisa takatifu Katoliki. Kanisa Katoliki lina nguzo nne, nitaeleza kwa ufasaha siku nyingine. Kanisa Katoliki ni moja, ni takatifu, ni Katoliki na ni la mitume. Nitaeleza siku nyingine. Lakini hii ni zawadi ambayo tumepewa na Kristo kanisa. Kwa ufupi, tendo la tano ambalo Yesu amelifanya la upendo ni kumtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetutakatifuza, anayetufanya kuwa watakatifu, anayetufanya tutubu. Kwa hiyo hizi mambo haya matano unaona yana reflect upendo wa Yesu kwetu sisi. Kwa hiyo hizi zote ni characters za upendo ambazo Yesu ametupatia. Yesu ametupatia. Na Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque katika ile ibada Yesu alimpa mambo manne ambayo wewe kama mwanamoyo, lakini si mwanamoyo tu, hata mtu yoyote, kama alivyosema Papa Pius wa 12 kwamba ibada hii ni kwa watu wote ambao wanashiriki sakramenti. Haichagui kwamba ni nani nani, lakini watu wote ambao wanashiriki sakramenti wanastahili kufanya ibada kwa Mtakatifu Yesu. Anasema katika ibada ya Mtakatifu Yesu kuna mambo manne au matendo manne ambayo mwanamoyo anatakiwa kuyafanya. Tendo la kwanza, upendo kwa Ekaristi, upendo kwa Yesu. Na katika upendo kwa Yesu narudia yale yale kwamba lazima uwe msakramentina kwa mwanamke, msakramentino kwa mwanaume, kwamba uwe mtu wa kupenda Ekaristi. Huwezi kusema unampenda Yesu unakaa wiki nzima hujapokea Ekaristi. Of course inaweza kutegemea labda sehemu hiyo hakuna kanisa au sehemu hiyo unakaa mbali, lakini tuna imani saizi makanisa yako karibu kila kona. Kwa hiyo lazima umpende Yesu Ekaristi, umtafakari Yesu Ekaristi. Hiyo kitu cha kwanza. Vile vile kama unasema kuwa kuna picha ya moyo wa Mtakatifu wa Yesu kwa heshima yake unasali pale unapokuwa na familia, inasaidia. Tunakuja jambo la pili. Jambo la pili ni malipizi. Katika mambo ambayo unataka kuyafanya mwana moyo. Tendo la kwanza ni upendo, ambapo upendo utakwenda katika misa, katika sakramenti na katika ibada mbalimbali ambazo amezitoa, lakini ibada kubwa ni ibada ya misa takatifu.
Na ibada ya misa takatifu, kitubio na kupokea Ekaristi na kuabudu. Tendo la pili ambalo unatakiwa kufanya kama mwanamoyo ni malipizi. Hapa ni pagumu kidogo. Tunapozungumza malipizi maana yake nini? Malipizi kwa lugha rahisi ni kwamba, kwa mfano, malipizi, mtu ameenda labda mahakamani, ukataka umlipie dhamana, labda anasema huyu bwana tunamfunga, labda dhamana yake itakuwa labda tunamfunga au alipe faini ya milioni 5. Kama ana milioni 5 basi tunamfunga. Kwa hiyo mtu akatokea akasema bwana mimi na milioni 5 hizi hapa, basi yule mtu anakuwa free. Kwa hiyo unaweza kusema malipizi ni kwamba wewe unafanya mateso au unafanya adhabu kwa ajili ya kumfree mtu mwingine. Kwa hiyo hapo kwa ufupi ni kwamba Yesu alimwambia Maria Alacoque kwamba wakosefu wengi wanatakiwa kuombewa kwa njia ya malipizi. Kwa hiyo wewe unafanya malipizi kwa ajili ya watu wengine. Labda tumwangalie Mtakatifu Maximilian Kolbe. Mtakatifu Maximilian Kolbe yeye alivyokuwa katika concentration camp ya Wanazi, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kuuawa. Mtakatifu Martin Kolbe akasema kwamba jamani, huyu mtu msimuue kwa sababu ana familia, acha mimi nife kwa ajili yake. Ni upendo wa hali ya juu sana ambao mimi na wewe hatuwezi kufanya. Upendo wa hali ya juu, upendo wa hali ya juu kwamba yeye ameamua kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini unaweza kufanya malipizi madogo madogo. Mfano, baada ya kupata kitu moja moja moto au baridi, unaweza kuamua hizi pesa labda hizi 10,000 ambazo ningekunywa pombe au ningekula kitu moto, basi nikaombe misa kwa ajili ya marehemu toharani. Hayo ni malipizi, kwa sababu nafsi yako ulitamani kujishibisha kitu fulani, lakini ukajinyima. Lakini vile vile wanasema kwamba mateso, kila mtu duniani anapata mateso, lakini mara nyingi haya mateso yanapotea bila watu kujua. Duniani kila mtu anapata mateso. Mateso unaweza kupata katika ugonjwa, unaweza kufiwa, unaweza kupata uchungu, kila mtu anapata kila kitu. Bishop Sheen anasema kwamba mateso bila Kristo ni maumivu. Yaani mateso bila Kristo ni maumivu. Lakini mateso pamoja na Kristo ni sadaka. Kwa hiyo mateso mengi yanapotea kwa sababu hayatolewi kwa Kristo. Watu kwa mfano, mtu anaumwa ugonjwa mpaka anakufa, lakini ule ugonjwa wake tangu ameumwa akasema ugonjwa wangu huu unaotoka kwa Kristo kwa ajili ya watu wengine, ingekuwa ni sadaka. Kwa hiyo mateso mateso yako, maumivu yako unapompa Kristo, unapoyatoa kwa Kristo, yanakuwa ni sadaka. Inakuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Lakini malipizi, kuna ibada mbalimbali ambazo kwa mfano mtu unaweza mateso sio lazima ukajikata kidogo, ukajikata kichwa, ukajichoma moto. Lakini unaweza kuamua bwana, mimi nitakuwa nakwenda naamka labda saa 10 na sali saa 10 asubuhi najinyima usingizi. Hayo ni malipizi. Malipizi maana yake ni kwamba unajikana nafsi yako, unabeba msalaba wako. Lakini sio msalaba wako tu. Unapofanya malipizi unakwenda mbali zaidi, sio kwa nafsi yako, lakini kwa nafsi za watu wengine. Kuna watawa ambao wanasali, wanajinyima kwa ajili yetu. Ndio maana dunia inapata amani. Watu wanasali usiku na mchana, hawalali. Kwa hiyo na hata ukiangalia Fatima, mtoto wa Fatima, wakati mama alivyotokea Lucia, Francis na Jacinta, aliwaambia watoto walikuwa wadogo wale, aliwaambia wafanye malipizi kwa ajili ya watu wengine. Walikuwa wanasali rozari nyingi sana. Naomba hata alimwambia Francis, alimuuliza Mama Maria, mimi nataka kwenda mbinguni. Mama Maria alimwangalia kwa kutabasamu. Akamwambia Francis, mtoto mdogo wa miaka 7, akamwambia ili uende mbinguni lazima usali rozari nyingi na ufanye sadaka nyingi. Just imagine mtoto wa miaka 7 anaambiwa sali rozari nyingi na afanye malipizi mengi. Mimi na wewe itakuwaje? Kwa hiyo malipizi ni matendo ambayo unafanya kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mtu anapokuwa mwanamoyo anakuwa ana upendo kwa watu wengine, anajitoa kwa ajili ya watu wengine. Upendo wake unakuwa kwamba Yesu aliposema kwamba katika Injili ya Mathayo 15, Yohana mstari, Injili ya Yohana 15 mstari wa 3 anasema kwamba hakuna upendo mkubwa kama mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Na vile vile hakuna upendo mkubwa kama kujitesa kwa ajili ya watu wengine. Kuna wakosefu wengine ambao huwajui, lakini unajitesa kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu anakulipa na moyo huu unatulizwa. Kuna watu wengi wanafanya kufuru. Inatakiwa wewe ambaye mtu anafanya kufuru ya sakramenti uiheshimu kwa ibada na kwa unyenyekevu. Uipokee kwa kutubu ili uweze kuwaombea wale ambao wanapokea bila kutubu, wale wanaombea bila kufanya kitu fulani. Ibada ya kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufanya kama mwanamoyo ni kuabudu Ekaristi kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi, ambayo alimwambia Maria Alacoque. Lakini Mtakatifu Alphonsus de Liguori anasema kwamba anayesali zaidi anapata zaidi. Kwa hiyo kama unaweza, una nafasi, unaweza ukasali walau saa moja kila siku mbele ya sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu sakramenti ya Ekaristi ni upendo, na upendo unakuwa katika moyo. Ndio maana matokeo yote Yesu anamtokea Mtakatifu Margareta Alacoque kutoka katika Ekaristi. Maana Ekaristi kama nilivyoeleza ni upendo, Na moyo mtakatifu wa Yesu ni upendo. Kwa hiyo tunaweza Yesu anasema twende katika, unapoenda katika mtumikia katika kibinadamu, unatoka nyumbani unakwenda katika Ekaristi unaabudu. Unatoka nyumbani unakwenda katika misa, unashiriki ibada ya misa, unaungama. Kwa hiyo haya ni matendo ambayo yanamfanya, yanatuliza moyo mtakatifu wa Yesu. Kitu kingine ambacho anazungumza Yesu, anasema kwamba imani kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Unaweza kuwa na rafiki yako lakini usimwamini. Kumwamini mtu ni kitu kingine, ni level nyingine hiyo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba watu wengi hawaniamini. Watu wanafanya, kwa mfano mtu ana mali yake lakini anaweka na mizizi mingine. Au mtu anaamini pesa kuliko kitu kingine. Anasema bila pesa maisha hayaendi. Lakini Yesu anasema mweke kila kitu, umwamini yeye. Unapomwamini Yesu, yeye anatulia, anafurahi. Kwa hiyo watu wengi wamwamini. Kwa hiyo kitu cha nne lazima umwamini. Lakini katika haya mambo mawili, mambo manne ambayo nimetaja, mambo mawili ya muhimu zaidi. Jambo la kwanza ni upendo na malipizi. Mapendo, tunapozungumzia mapendo ni ibada kwa Ekaristi, mazoezi ya kwenda ya kuabudu na vile vile ibada ya misa. Kwa hiyo hapa ina reflect upendo. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kumfanya Yesu zaidi ya kuungama, zaidi ya kwenda katika misa, zaidi ya kwenda katika Ekaristi. Hivyo ni vitu ambavyo unavifanya, Yesu anataka uvitende na kupenda. Wakati mwingine unakwenda kanisani unakuta watu kwenye Ekaristi wachache, wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo Yesu anataka kutulizwa, na amesema kwamba katika tabernakulo mara nyingi anasema ni mfungwa pale, amefungwa, lakini wanaokwenda kumtembelea Yesu anafarijika. Kwa hiyo wewe kama mwanamume umeshajua kwamba pale ule ni upendo wake, na njia nzuri ya wewe kumuonyesha upendo wako ni kwenda kwenye sakramenti ya Ekaristi, ni kwenda kwenye kuabudu, ni kwenda katika kupokea. Hakikisha kila siku kama una tatizo lolote, hauko mbali na kanisa, sali misa, na kisha kitu na kabla kwenda kupokea umeungama. Kwa hiyo hilo ni exercise ya kwanza ambayo unaifanya katika mambo mawili ya mapendo. Lakini vile vile hakikisha unawaombea wakosefu, hakikisha unaombea marehemu toharani. Kwa mfano, njia nzuri ya kufanya kuwasaidia marehemu toharani ni kuombea misa. Unapomwombea misa kila siku, wale ukiwatoa toharani wale wakienda mbinguni wenyewe watakuombea. Njia ya pili tunasema malipizi. Malipizi ni kwa ajili ya kujitolea. Unaweza kujitolea kwa ajili ya kanisa, kama ni zaka, kama ni kitu fulani, hata una kitu cha zaidi ukajitoa. Kwa mfano, ukatoa mchango wako ambao utajenga kanisa, mchango wako ambao utawasaidia mapadri, mchango wako utawasaidia watu wengine. Kwa hiyo unafanya kitu si kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya Yesu. Malipizi, kujinyima ambacho ulistahili kufuata wewe ukajinyima. Tunaangalia katika tukio la mwaka 1675 ambapo Yesu alipomtokea Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque, alimpa ahadi 12 kwamba hii ibada inakwenda na ahadi. Unajua Yesu ni mwema sana. Unamwabudu, lakini anasema kwamba huyu mtu anayeniabudu anaweka na ahadi kwamba licha kwamba unampenda yeye anaenda zaidi. Na yeye ni Mungu ambaye ukimpenda, usipompenda yeye hapunguki kitu chochote. Kwa sababu yeye anatupenda out of nothing. Ni Mungu tu ambaye anatupenda bila kupata kitu chochote. Upendo wa Mungu ni unconditional, hauna mipaka. Ni upendo ambao una mipaka. Lakini upendo wetu una mipaka. Kwa mfano mtu ukioa unataka upate watoto, na au ukisali sana unataka kwenda mbinguni. Yaani unapenda kwa sababu ya, lakini Mungu hapendi kwa sababu ya, anatupenda freely. Upendo wake ni out of nothing. Lakini sisi kila kitu kiko attached. Hata tukifanya malipizi tutapata kitu fulani, tukifanya hivi tutapata kitu fulani, tutapata kitu fulani. Kwa hiyo unaona kwamba upendo wake unlimited, hauna mipaka, unconditional. Sio kama upendo wa siku hizi ambao ulipo nipe nikupe. Mtu asipokupa kitu huwezi kumpenda. Lazima akupe kitu fulani, lakini upendo wa Yesu ni free, hauna mipaka, hauna condition, hauna masharti. Mfano mtu anataka kwenda kunywa pombe, lazima awe na pesa, ataingia gharama. Unaona? Mtu anataka kufanya starehe fulani, ataingia gharama. Hizi starehe tunazinunua, wakati mwingine zinatuangamiza, lakini kwa Yesu ni bure, hakuna gharama yoyote, free. Labda tuangalie ahadi 12 za Yesu. Yesu alimwambia mtakatifu katika tukio la mwaka 1675 alimtokea tukio la muhimu kubwa lililomtokea Yesu, alimtokea Mtakatifu Maria Magdalena Alacoque, akampa ahadi 12. Na ilikuwa ni tarehe 16 Juni mwaka 1675 ndio ambapo Yesu alitoa hizi ahadi. Akamwambia ahadi ya kwanza amesema, anasema kwamba nitawajalia neema zote wanazohitaji. Yesu anasema nitawajalia neema zote. Lakini Mtakatifu Agustino anasema kwamba hatuwezi kutenda jema kama hatuna neema. Na Paulo ameenda mbali zaidi kusoma kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Mtu angalia anasemaje kuhusu neema. Paulo katika waraka wake kwa Waefeso. Tuangalie pale Waefeso.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo sisi tumekombolewa kwa neema. Hapa Yesu anasemaje? Anasema nitawajalia neema zote wanazohitaji. Ni kweli sisi hatuwezi kufika mbinguni kama hatuna neema, hasa neema ya utakaso. Na unapokuwa na neema ndipo ambapo unaweza kuokolewa. Neema inatufanya tutende matendo mema, kwa sababu sisi tumezaliwa na udhaifu, concupiscence, tuna dhambi ya asili. Na ile dhambi inatakaswa kwa neema ya utakaso. Tunapopata batizo tunaondolewa dhambi ya asili. Kwa hiyo tunapokwenda katika Ekaristi tunajazwa neema. Na Yesu amesema kwamba mtu anapokula mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunapata neema. Kwa hiyo hapa katika hali ya kwanza Mungu Mtakatifu Yesu ambaye anamwambia Mtakatifu Maria Magdalena alokoke, anamwambia nitawajalia neema zote. Kwa hiyo sisi tumeokolewa kwa neema. Mtu hawezi kujisifu kwamba mtu hata angekuwa mtakatifu vipi, ni kwa neema ya Mungu, si kwa nguvu zake. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Yesu atatupa neema. Hali ya pili ambayo Yesu amesema kwa Mtakatifu Maria Magdalena alokoke, amesema nitawajalia amani katika familia. Sasa hizi familia nyingi zimevunjika kwa sababu hazina amani. Ndoa ngapi zimevunjika? Nyingi, kwa sababu hamna amani. Mke hawezi kumvumilia mume, mume hawezi kumvumilia mke. Watoto hawamheshimu baba, baba hawaheshimu watoto. Ni vurugu mechi. Lakini anasema mtu atakapokuwa katika moyo wangu, familia yake nitaipa amani, haitasambaratika, ndoa hazitavunjika, watoto hawatawakiongeuka baba zao, wataishi kwa amani. Tunahitaji amani hii. Kwa hiyo wewe baba au wewe mama, nenda katika moyo mtakatifu wa Yesu ili familia yako iweze kukaa sawa, iweze kuwa na amani. Hata kama imevunjika, Mungu atairudisha vizuri. Anasema nitawajalia amani, mmetengana, muombe Mungu mtakatifu wa Yesu, familia itarudi tena, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwa Yesu. Na hii ni ahadi, amesema kwamba nitawapa amani. Amani si furaha tu, amani hata familia zilizovunjika, amani sababu familia nyingi zimesambaratika, wao zinahitaji baraka za moyo mtakatifu wa Yesu. Kitu kingine amesema kwamba nitakuwa faraja katika magumu yote. Ukiwa katika moyo mtakatifu wa Yesu, haina maana utapata magumu. Magumu yatakuwepo. Na Yesu anatuambia kwamba lakini mimi nitakuwa faraja yako. Hebu tuone Yesu anatuambiaje. Anasema atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mateso yapo, lakini tutakuwa tuna nguvu ya Mungu, atadondoka. Tuangalie katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 13. Mathayo sura ya 24 mstari wa 13. Anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mara nyingi Mtakatifu Agustino anasema kwamba kuanza vizuri sio kuokoka, ila kumaliza vizuri ndio kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza tukaanza vizuri lakini tusimalize vizuri. Tunaweza tukaanza vizuri. Kwa hiyo Yesu anatuambia nitakuwa faraja katika magumu yenu yote, kwamba yeye atakuwa ni faraja yetu, na tunaomba tutatumia Roho Mtakatifu ambaye atawafariji. Kwa hiyo tutaanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anaposema kwamba kuanza vizuri si kumaliza vizuri, ila kumaliza vizuri ndicho kinachotakiwa, kwamba tunaweza tukaanza kwa kuanguka, tumeanza katika dhambi, ndio maana ametu katika ukosefu, lakini tumalize vizuri, kwa maana kwamba tupate neema ambayo itatusaidia tuvumilie katika matatizo yote. Kwa anasema nitakuwa faraja katika magumu yote ambayo utayapata. Ukimpenda Yesu magumu yatakuwepo, lakini yeye atakuwa ni faraja. Hadi ya nne anasema nitakuwa kimbilio lao salama, hasa wakati wa kufa. Na hapa katika kufa, Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba kuna watu wanapotea kwenda jehanamu 95% ambao walikuwa hawajajiandaa. Yeye yuko kwenye madisko au yuko kwenye sehemu fulani, anakufa, hajatubu, hajafanya nini, anajikuta yuko jehanamu. Lakini Yesu anatuambia kwamba nitakuwa kimbilio lao hasa wakati wa kufa. Na wakati wa kufa shetani shetani wanaisakama roho ya binadamu, kwa sababu ni kifo ni mapigano ya mwisho ya Mkristo. Kwa hiyo shetani anakuja kwa nguvu sana siku ya kufa. Sasa kama ulikuwa hauko ndani ya moyo wa Yesu, anakuchukua kilaini kama kuku. Lakini ukiwa ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu, wewe anasema mimi nitakuwa kimbilio lao. Utakapokufa Moyo Mtakatifu Yesu atakulinda. Atahakikisha unapata sakramenti zote. Atahakikisha kwamba unakufa katika urafiki na Mungu, sio katika uadui. Jambo la sita anasema nitakuwa baraka tele katika shughuli zao. Atabariki shughuli zako. Kila mtu ana shughuli zake, mwingine ana kazi, mwingine mwalimu, mwingine nini, anataka riziki. Mungu atakapobariki, Mungu akibariki shughuli yako, basi utafanikiwa. Haidhuru, itakuwa ni swala la muda tu, si leo si kesho, lakini atahakikisha kwamba unavuka salama.
Ahadi ya sita anasema kwamba wakosefu watapata katika moyo wangu chanzo cha bahari isiyo na mipaka. Kwamba hii ahadi ameweka kwa mioyo migumu watu sisi wa dhambi, kwamba hata ukiwa na dhambi gani, lakini ukiwa ndani ya moyo wa Yesu basi wewe utapata kuongoka. Ahadi ya saba inakwenda vile, anasema kwamba wale walio vuguvugu watakuwa na bidii. Kwa hiyo kuanzia leo kama wewe ulikuwa una vuguvugu, nenda katika ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, utabadilika, utaona mabadiliko. Kwa sababu ibada ya Mtakatifu wa Yesu ni ibada kubwa kuliko ibada zote, kwa sababu ni ibada ya Mungu kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Maana yake tunayemwabudu ni Mungu. Kwa hiyo ni ibada ni kubwa kuliko ibada zote. Ahadi ya nane anasema wenye bidii watakuwa kwa utakatifu kwa haraka. Tunaona kina Mtakatifu Maria Magdalena alikuwa kina watakatifu wengi ambao wamefanya ibada ya Mtakatifu Yesu, wamekuwa watakatifu wakubwa. Kwa mfano Mtakatifu Francis de Sales ambaye kuna baadhi alimfundisha sana mtakatifu, alimsaidia sana Mtakatifu Maria Alacoque katika kueneza ile ibada, mtakatifu mkubwa. Kwa hiyo watakatifu ambao walikuwa na mapenzi kwa Yesu, inaweza kuwa ni sio direct kwa moyo Mtakatifu Yesu, lakini kwa Ekaristi. Kwa hiyo nimesema vitu Ekaristi, moyo Mtakatifu vinakwenda pamoja. Kwa hiyo ukiwa na mapendo kwa Ekaristi, ukiwa na mapendo kwa moyo Mtakatifu wa Yesu, unapata daraja la utakatifu kwa ukamilifu kwa haraka sana. Unakuwa kwa nguvu ya juu. Ahadi ya tisa anasema nitabariki eneo au nyumba pale ambapo itawekwa picha yangu au moyo wangu. Kwa hiyo wale katika ni kama ulisema mwanzoni, huu moyo mwezi wa sita, angalia, je, nyumba yako ina picha ya moyo Mtakatifu wa Yesu? Je, una moyo Mtakatifu wa Yesu? Of course tukienda kanisani tutaabudu kuabudu, lakini tunaporudi nyumbani kwetu au chumbani tunapolala, walau hakikisha kuna picha ya moyo Mtakatifu wa Yesu au kuna sanamu ya moyo Mtakatifu wa Yesu. Nenda na kabla kuiweka, nenda kwa padre ibariki aiweke ili uweze kupata baraka zake. Ahadi ya 10 anasema nitawapa mapadri karama ya kugeuza mioyo migumu. Kwa kweli mapadri wetu wanapata tabu kwa sababu wanawaza jinsi gani watamueneza Kristo kwa watu. Wanawaza kuwaleta kondoo wa Kristo kwa Mungu. Lakini Yesu Moyo Mtakatifu anasema wale mapadri ambao watakuheshimu moyo wangu, watafanya ibada ya moyo wangu. Na padri ni rahisi kueneza Bible kwa sababu anapohubiri anaweza kumhubiri Yesu akamuelewa vizuri kuliko mtu yote. Kwa hiyo padri akiwa na ibada ya moyo, akihimiza watu katika ibada ya moyo, Yesu anampa karama, atampa karama ya kugeuza mioyo migumu ambayo imeshindikana na kuileta kwake. Na kuna kitu kama malaika wanasema kwamba mkosefu mmoja anapotubu mbingu nzima inafurahi. Sasa wewe kama padri unageuza watu fulani wakosefu warudi kwa Yesu, utakuwa na karama kubwa sana, utashangiliwa sana mbinguni, utapata furaha isiyo na mipaka. Kwa hiyo hii ni Yesu amewaahidi wale mapadri kwamba wakieneza ibada hii na wakiwa na ibada kwa hii, kwa hiyo atawapa karama ya kugeuza mioyo migumu. Ahadi ya 11 anasema wale wanaoeneza moyo Mtakatifu wa Yesu au wanaotangaza, huwezi kusema wanaopiga debe, lakini wanaotangaza, kwa sababu kupiga debe unafanya kitu kwa manufaa yako na kitu ambacho kiamini, lakini kutangaza moyo wa Yesu ni kwamba unauamini wewe mwenyewe, sio kwamba unapiga debe tu. Unajua unaweza kupiga debe kitu ambacho upate maslahi wewe, lakini wewe ukiamini. Mimi naweza kupiga debe kwa kitu fulani lakini sikipendi, nataka maslahi, lakini hapa ukiueneza moyo Mtakatifu wa Yesu kwa sababu umeshaamini, anasema majina yao yataandikwa ndani ya moyo wangu kwa rangi ya dhahabu, hayatafutika. Unakumbuka Yesu wa mitume Yesu wamekwenda wametumwa kwenda kuhubiri, wakasema hata mapepo wanatutii. Yesu akasema msifurahi kwa sababu mapepo wanatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na hapa hapa Yesu anatuambia kwamba tufurahi kwa sababu ni sifa kubwa malaika wakiliona jina lako liko mbele ya Mungu, kwamba wewe ni Maria, wewe ni Jose, wewe ni Devi, wewe ni nani, ambapo malaika wanakuona kwamba umeandikwa katika moyo wa Yesu, uko katika utukufu ule. Ni kwamba Yesu hatakuacha, atahakikisha kwamba unafurahi hapa mbinguni na katika utukufu ujao. Jambo la ahadi ya 12 anasema watakaopokea Ekaristi 9 mfululizo katika Ijumaa 9 mfululizo, alimwambia Ijumaa 9 mfululizo, hawa hawatakufa adui yangu. Atahakikisha kabla ya kufa wanapata sakramenti za mwisho, wanapata utakaso. Na katika maisha ya Kikristo tunaambiwa kwamba kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba kuanza vizuri haitoshi, lakini kumaliza vizuri ndio kinachotakikana. Unaweza kuanza vizuri usimalize vizuri, haitakusaidia. Inatakiwa uanze na umalize vizuri, umalize mwanzo mzuri, kwa sababu wengi tumeanza na dhambi. Kwa mfano unaweza kuna Mtakatifu Maria, wakina Mtakatifu Augustino waliishi kwa madhambi, lakini wamaliza vizuri. Unaona watakatifu wengi ambao walikuwa wa dhambi. Haina maana kwamba ukacheza kwenye dhambi ukasema basi mimi nitakuja kuungama mwishoni, kwa sababu kuungama ni neema, kutubu ni neema. Kwa hiyo neema ikikugusa leo uweze kubadilika. Kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba kulikuwa kuna jamaa mmoja, nimesoma historia yake, alikuwa Marekani.
Huyu mtoto alipozaliwa alikuwa anaitwa Genius. Huyu Genius alipozaliwa alikuwa na ibada sana kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na alikuwa anasali kila siku Ijumaa ya kwanza mwezi, na katika maisha yake alipokea Ijumaa za kwanza mwezi mfululizo. Nadhani alipokea mara nyingi sana katika maisha yake. Siku moja alipokuwa anatoka kazini alipata ajali mbaya sana, akapoteza fahamu kwa siku 35, ndio siku, sorry, miezi miwili nadhani, siku 60 alipoteza fahamu. Lakini siku ya mwisho, kwa hiyo wale saizi za sakramenti hakuweza kuzipa kwa sababu hakuwa anafahamu, hakuweza kupewa zile sakramenti zinavyotakiwa kwa sababu alikuwa hajielewi, alikuwa anajua alikuwa half dead. Lakini cha ajabu, siku ya mwisho daktari alikuja tu akakuta ameamka kitandani amekaa. Daktari akamwambia umepona. Kitu cha kwanza alichomwambia yule Janice alimwambia kwamba nataka kumuona padri chaplain wa hapa hospitali. Baadaye padri alivyokuja akaungama. Baadaye dakika 5 tu padri anaondoka kanisani, basi akawa amekufa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizi ni baraka ambazo Yesu ameziweka. Kwamba unaona huyu mtu alikuja kupata ajali, amekaa miezi miwili unconscious, asemi, lakini anapokuja kupata fahamu na recover, anamuita padri, anaungama. Kwa hiyo hizi ahadi ni za kweli. Kuna mifano mingi ambayo next time nitawafahamisha. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hii ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo tumeiazimisha leo Jumapili, lakini ni ibada ya kila mtu. Kila mtu anaweza akajiunga katika ibada hii. Na kama wewe hujajiunga ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, katika maparokia mbalimbali ibada hizi zipo, unaweza kuwauliza wachungaji wakakuelekeza. Lakini hata kabla ya kukuelekeza, kama nilivyokueleza, vitu vitatu ambavyo unaweza kufanya katika ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, unaweza kuwa msakramentina, mtu anayependa sakramenti. Tayari utakuwa unampenda Yesu. Utaweza kuwa ibada ya kuabudu. Jitahidi kila Alhamisi unaweza kwenda kuabudu. Jitahidi vile vile kupokea Ekaristi ya kitubio na jitahidi kupata misa. Ukipata misa, Yesu atakuelekeza kama alivyokuelekeza na utaweza kutuliza moyo wako. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka kusisitiza kwamba malipizi katika maisha yetu ni ya muhimu. Wakati mwingine malipizi haya tusipoyafanya duniani tutakwenda kuyafanya toharani, kama anavyosema Padre Pio kwamba tunaweza tuka empty au tukaimaliza tohara yetu tukiwa hapa duniani, lakini tukisubiri kwamba tukafanya toharani, Mtakatifu Augustino anasema mateso ya toharani makubwa kuliko ya hapa. Kwa hiyo unapofanya malipizi kwa ajili ya wakosefu, na wewe dhambi zako zinaondolewa, unajitayarishia mbingu, unaiweka mbingu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na tumpende Yesu, kwa sababu yale malipizi unayoyafanya yeye ndo atakupa nguvu, atakupa faraja. Tumsifu Yesu Kristo, niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Niwatakie siku njema.